Baada yani nilivyofungua mlango alichukua kitu alinipulizia usoni. Kasikia mwili umeingia ganzi. Sema aliyenifanyia hichi kitu Mungu anamuona. Na so hajamaliza, bado tunaishi. Kunitembelea kwenu ni vizuri sana, maana inatakiwa niwaambie watu wajue ukweli, maana SMS zilizopo WhatsApp sitaweza kujibu kila mtu. Naanze muelewesha mpaka anielewe. Au nimpe story nzima, mwingine atasubiri kwa mimi ni mwanadamu afu sipo sawa siku hizi. Bado mwili haupo sawa, hujakaa sawa. So
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, nikwambia kitu kimoja ambacho ulikuwa hujajua mpenzi mtazamaji, wanakuambia kuwa vijana wana mambo mengi sana na vijana sio watu wazuri sana kivile, lakini vijana tena wakaja kuundia channel fulani hivi inaitwa YouTube ambayo iliundwa na wataalamu wawili, ilikuwa mwaka wa 2005 wakaunda YouTube, na sasa hivi watu wengi wanakuwa kimbilia YouTube. Kama unakimbilia YouTube, share, subscribe Sadi TV. Shukrani sana kwa ambao subscribe na ambao subscribe, like, comment Sadi TV. Ningekuomba tuweze kufika pale, uweze kusubscribe, ku like, comment wa kuanza kupata update za hapa nyumbani. Pia na leo niko na mtaalamu Frank Swan, kama unaweza kutembelea page yake pale Facebook page yake, ukiingia WhatsApp, Twitter pia na YouTube yake, kwa subscribe, kwa like, kwa comment, itakuwa vizuri, itakuwa inapendeza sana. Tunakuja piga naye story kwa maana ni mtu ambaye alipatwa na majanga mengi sana, na leo tunataka tupate uhakika wana changamoto ambazo zilizomkumba ndani ya siku hizi kadhaa ambazo alikuwa anapata majanga. Habari yako?
niko poa kaka.
Maisha inakuaje?
Namshukuru Mungu.
Sasa pole sana.
Maisha poa.
Mwanangu, sijaelewa mpaka sasa hivi issue ni kakaje, kwanza labda unaweza kutuambia mpaka sasa.
Hiyo issue kwanza alikuwa inategemeana, alikuwa anatakiwa mimi niongee kwenye media, maana ilikuwa haihusu sana sanaa na haihusu muziki, haihusu sanaa in short. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kifamilia, tutayamaliza tu kifamilia, lakini ilitakiwa niyaongee. Maana nilipofungua WhatsApp jana nilikuta watu wengi wananitafuta sana. Ma SMS.
Utatusamee kidogo kwa sababu tumekuja sana kwa masuala ya familia, ni kwa sababu tulikuja kugundua kwa sababu wasanii tuna mambo mengi sana, maana tuna zile kiki, tuna zile bifu za sisi kwa sisi, unaona, tukaona pana lazima tuingilie kwa sababu tuweze kujua kama ni sisi kama wasanii tuweze kushauriana, tuweze kukosoana, tuweze kuwekana sawa. Nyuma tumekuja tuongee na wewe tuweze kufahamu bwana, lakini tukijua kama ni familia tutakuja kuomba hata wazazi waweze kutusaidia kuingilia kati, kwa sababu bado jamii inakuhitaji, jamii bado inakupenda. Ndio maana unaona leo tunakutembelea na kuja kuongea na wewe. Sijui tuambiaje mpaka hapo.
Kwanza asante na kunitembelea kwenu ni vizuri sana, maana inatakiwa niwaambie watu wajue ukweli, maana SMS zilizopo WhatsApp sitaweza kujibu kila mtu. Naanze muelewesha mpaka anielewe. Au nimpe story nzima, mwingine atasubiri kwa mimi ni mwanadamu afu sipo sawa siku hizi. Bado mwili haupo sawa, hujakaa sawa. So nikaona acha tu niongee kwenye media sababu kila mtu ajue, wapate taarifa. Issue ilikuwa ipo serious, issue ipo serious, sema watu wanaishi kwa ukaribu sana. Kisa Felix alifanya tukio la kujinyonga. Kwenye hilo tukio la kujinyonga hilo nilifanyaga, lakini sijaposti picha, maana nitakaga watu waone tu kwenye video. Alianza kuposti picha ni director ambaye alishoot video. Akaposti ile picha. Watu wakanishauri sio poa usifanyage hivi tena, nikashukuru kwa ushauri wao. Nikasema fresh hapa nimeelewa, sio kitu kizuri. Yaani bora hata wangiona tu moja kwa moja kwa nani, kwa video ya. Wakaiona watu hawangechukulia nani sana. Nikaomba msamaha cause mwenye kosa siku zote wanaomba msamaha. Ila kwa ile ambayo limetokea hapa ni inatakiwa wao wanipe pole, maana ni janga ambalo limenitokea na lipo serious. Ilikuwa ni wiki iliyopita hapo. Kama sijakosea ilikuwa ni Ijumaa, kama ilikuwa Alhamisi kama sijakosea. Mida saa 8 usiku. Nilikuwa nimelala. Baada ya kulala nisikia mlango unagongwa. Mlango kugongwa na aliniita na sauti juu. Nikasema hii sauti mbona kama naijua. Lakini nilikuwa naifananisha, sikuwa na uhakika. Nikasema labda ni rafiki yangu na ni mke wake anaumwa, acha niamke. Nikaamka. Sile mtu anafungua mlango hivi, wa kwanza kumwangalia ni yule mbele wako. Wengine walikuwa nyuma kidogo, maana walikuwa ni watu watatu. Walikuwa wanavalia vikoti vyeusi hivi. Baada yani nilipofungua mlango alichukua kitu alinipulizia usoni. Kasikia mwili umeingia ganzi. Kwanza sikuwa na nguvu, yani nisikia mwili unaingia ganzi, nitaka kulalamika sauti ilikuwa haitoki. Akanishika tukaenda. Tulipita njia ya nani, maana nijielewa ni ufahamu tena ulirudi nishakuwa maeneo ya Young Boys hapo mida saa 8 usiku. Wawili wananishika, mwingine yuko mbele. Ya. Nikataka kulalamika, nitoe sauti lakini sauti haitoki. Kwa nguvu eti nifahamu mkono. Yaani nasikia tu mwili una ganzi, sina nguvu, yani naregea najikuta naenda tu. Kulalamika, yani hata ile nguvu ya kujizuia eti nijizuie nisiende huko sina, najikuta tu naenda tu. Nataka kulalamika sauti haitoki.
Kufika
Kama mtu ambaye yuko kwenye ndoto vile.
kwanza tukio hilo nilikuwa yani najikuta kama vile naota. Kuna muda hata nilikuwa najichapa makofi, labda niko naota niamke, lakini nipo serious. Ilipofika mbele tena nilipoteza ufahamu. Nenda kujielewa maeneo ya mbele kule nani, maeneo kule kwenye zile kasha zile za outro kule. Nikasema da, hapa nishakuwa sehemu fulani, maana kambi naijua, siwezi nikapotea hata usiku wa saa ngapi. Mazingira nayaelewa, tushakuwa sehemu fulani hapa. Tena kutosha yani ndo nani alikuwa fanya nikijirudisha kidogo, kama ilikuwa ninafanya madakika ngapi tena kumbukumbu zinarudi sijui. Nikijielewa kidogo tena ananipa vile udani mdude wa kujisahau. Ndio nilijisahau hapo. Nilienda kujielewa tena mbele kule tunaanza vuka mto wa Nyarugusu. Naingia kwenye maji nikasema mto gani? Nikakumbuka tulikuja njia fulani na hivi niko sehemu fulani. Nikakumbuka hapa niko sehemu fulani. Tukaenda tukaendelea maeneo ya Nyarugusu kijiji kule. Nyarugusu kijiji yani haujafika kwa nyuma huku. Kulikuwa kuna nyumba sijui tatu hivi. Yaani kwa mbele karibu na mbele ya nani ya mto wa nani huu mto wa Nyarugusu hapa mbele kusogea kabisa. Kuna sehemu kuna nyumba kama sehemu ya pori hivi. Kama ni za mashamba zile, kuna nyumba tatu. Alafu ukizunguka kwa nyuma kule kuna kama choo. Kwenye ile choo pembeni hapa kuna nyumba ya msonge, ile nyumba wa asili huo. Alikamata akaniweka mle. Alipoweka mle kwanza, hatua ya kwanza alinifunga kamba. Alinifunga kamba. Tena baada ya hapo alinipulizia vile vitu vyao. Nilipoteza ufahamu tena pale pale. Nikakaa najikuta nilikuwa na yani nikipoteza ufahamu kuna njozi ilikuwa inanikujia na kuwa kama vile naota tu, kuna vitu walikuwa wanaonyesha kwenye usingizi nini. Yaani nikipigwa hiyo nani, nikuamka tena usiku. Yaani najikuta niko naamka usiku. Mchana hivyo sikuwa naona mchana. Yaani kijielewa nakuta ni usiku. Najiuliza huu usiku hauishi au masaa yameganda. Yaani natamani hata siku moja, yaani natamani hata nilipokuwa naenda nikutane hata na mtu njiani aniokoe au anitetee, lakini sikutana na mtu mmoja. Ghafla najikuta masaa yameganda, nikijielewa usiku hapo tunakaa. Mara wakaenda wakamuita mzee fulani, ilikuwa ni mzee mzee hivi. Huyo mzee sikubahatika kumjua, lakini kazee kazee tu hivi kanaume. Alifika pale, alikuja akanishikashika pale. Sema mimi si, yani nilijikuta kama vile naota. Kama ndio ni maana mambo ya sijawahi, sijui kama anakuwaga aje, ndio mambo ya usiku eti mtu anarogwa, mtu anatekwa. Nikajikuta hapo niko wapi kwanza? Na bana anataka nini kutoka kwangu? Ndio kitu najiuliza sasa kwenye moyo wangu. Huyo mzee akaenda, ule ambaye ananifahamu ule alikuwa afa akiniona anatoka kwanza anafichama, maana kuna mtu nimemfahamu. Anatoka anafichama, wengine wawili wanabaki pale. Walikuwa wanajifunika sura hivi. Yeah. Kutoka hapo ilikuwa ni nani tena kama mida ya saa 10 hivi. Mzee alikuja, alinipiga ile shindano, ilikuwa ni shindano likubwa hivi. Mwili ukaingia ganzi na hapo hapo nikapoteza ufahamu. Yaani kama walikuwa wananilisha, kama walikuwa wananilisha nini mimi nilikuwa sielewi. Baada ya kupoteza ufahamu nilijikuta tu ghafla ninaanza kuota sasa. Kuna vitu nilikuwa naota, niliota vingi sana, sema vingine sio vya kuongea, tunaongea short short. Sababu ilikuwa ni kama mida ya saa ngapi ngapi hivi. Tunaanza kuamkia asubuhi, nikasema hapa labda asubuhi nitaiona. Nilipigwa tena sikujielewa hapo, kuja kuamka tena usiku wake. Kwa hiyo ndoto ambayo nilikutana nayo ilikuwa ni kwamba ilikuwa kwenye nani libahari fulani hivi. Kwenye libahari nilikuwa natamani, yani niliona watu walikuwa wanaogaoga kule nini, na mimi nikaingia kwenye mudi nataka nikaoge. Wala mimi kutaka kwenda nikaoge, nilisikia sauti inaniita kwa nyuma. Ilikuwa ni sauti ya Maza. Eti mtoto wangu unaenda wapi huko? Sio pazuri, rudia huku. Nikasikia sauti ya mama ananiita. Yaani niliporudia tu nyuma hivi kuangalia nyuma hivi, nikajikuta nimezinduka. Na nilipoamkia sikuwa tena pale kwa ile mazingira ambayo nilikuwepo. Nijikuta nishakuwa mazingira mengine tofauti, ilikuwa ni kule getini kule. Ile ya kule maeneo kama nani kule. Zone 14 kama zone 14. Getini kule nikajikuta niko pale. Nguo ambayo nilikuwa nayo juu sina. Angalau hata nilitoka pale na nyumbani na nini suruali. Nilikuwa sina, nikabaki kwenye bukta. Kapa ilikuwa mida kwa bado mapema mapema. Maana sikuwa na saa, ila yawezi kawa hata saa 3, saa 2 hivi kama sijakosea.
Usiku mchana.
Ilikuwa usiku. Nyuma ya geti kule mbele kabisa. Baada ya kukaa hapo nikataka kujikokota lakini nguvu sina. Najitahidi niende mbele lakini nguvu sina, nikasikia mwili unachoka sana. Ndio nimeanza kusikia njaa sana.
Yaani kwa muda huo hivyo nikaona kuna brother fulani alikuwa anatoka sijui shambani. Kwanza alivyoniona alistuka, maybe alifikiri ni mchawi. Maana kwa mazingira yangu ambayo nilikuwa nayo lazima mtu atastuka. Brother aliniona akaniuliza wewe ni nani? Sikumjibu mimi ni nani, sikumjibu mimi ni nani, nimwambia tu brother mimi naomba msaada wako. Brother akaniangalia vizuri akasema udogo namjua. Sema brother alibahatika kunijua, ila mimi kibaya sikumjua. Ila nikimuona hapa, nikimuona nikikutana naye yule brother nitamjua. Tukakaa hapo, brother akasema wewe mbona una nini unatafutwa sana? Unafanya nini huku? Eti brother naomba kwanza unisaidie, mengine tutaongea. Alitoa mzigo wake wa miogo, maana alikuwa anabeba sandarusi la miogo. Sema dogo subiri nikusaidie, akaficha nani porini. Akaweka porini pale akaficha. Akanichukua kama akaniweka kwenye baiskeli. Tukanyoosha. Wacha kwanza alikuwa na linguo likoti fulani alikuwa analifunga kwenye mzigo, alinipa koti, akanistiri, ila nikabaki kwenye bukta. Tukasogea mbele akanifikisha maeneo ya nani ya kule matenti kule. Kwa mzee fulani hivi alinipa tiba. Akanipa tiba pale, brother alinistiri. Kwanza tulifika kwake kwa brother, kwanza akanipa chakula nikakula, akanivesha nguo nikavaa. Brother sura yake nikasema hii sura nimekariri, nikikutana na brother nitakufahamu. Brother akanistiri, tukatoka pale. Akasema huu usiku huwezi ukalala hapa, natakiwa kwanza upate tiba, mwili wako uwe sawa. Akanipeleka kwa mzee hapo. Mzee akawa ananipa tiba. Asubuhi ule brother akaona kwenye ile bango kulikuwa kuna namba za sister, akapiga simu eti njoo mtoto wenu ameonekana. Kwanza alipatwa na butwa akafurahi sana. Alipomwambia hivyo akamuuliza mpo sehemu gani? Tupo matenti. Okay, tunakuja. Ule mzee kumbe alikuwa naye hajaruhusu ampigie simu, akamwambia ulifaa vibaya kumpigia simu kwa hali ambayo mwanae yuko, ukimuona, akimuona yeye mama yake anaweza kalia sana, anaweza kuhuzunika sana. Kwa subiri awe sawa, subiri awe sawa afu utampigia simu ambia sasa tukute sehemu fulani. Ikatakiwa brother achukue simu tena amuunganishe nani, ampigie maza, akamwambia eti tukute nani maombi, sio sema maombi wapi ndo tulipo, ili tu mama asifike kule asumbue kwenye maombi, afu mwisho siku azime simu. Akazima simu. Maana akahangaika kule kwa Warundi kutafuta hiyo maombi kwa wapi, kutafuta maombi kwa wapi, akashinda huko. Mama akarudi tena, akakuwa na matumaini bado. Ilipoamka kesho yake sasa alinikuta kule, nani maza alimpigia simu sasa tukute kule, maana nani walikuja na mke wangu, dada na yeye mama, walikuja watu watatu. Kufika pale maza alivyoniona kwanza alianza kulia, mwenyewe nikaanza kulia ghafla tu. Nikajikuta nimelia. Maana jambo la kusikitisha sana, maana nilikuwa nimemwacha mama yangu pia familia yangu kwa tukio alilonifanyia. Ningekuwa ti mimi ni mwepesi wangenichukua, ila maybe waliona nina kaugumu fulani ndo labda wameniachia, sijui. Baada kutoka hapo mama anasema hivi tiba inaendelea au vipi? Eti hapa ameshakuwa afadhali, ila kuna vidao nitaenda nampa tuanze kukunwa. Brother nani faza akanipa dawa pale, tukakuja nyumbani. Nimekaa hapa na siku mbili. Nilifungua WhatsApp ilikuwa ni jana. Ndio nilifungua WhatsApp yangu. Nikatumia nikakuta SMS, akanipiga story kuwa nishabandikwa hadi mabango mtaani, washanitangaza msikitini. Nikasema da, dunia ndo ilivyo hivi, sema aliyenifanyia hichi kitu Mungu anamuona na so hajamaliza, bado tunaishi.
Pole sana. Vipi huyo mtu mtaalamu alikwambia ndugu yako au mnaongea tu kwa sababu ya kudadisi?
Mtu gani
Aliyefanya tukio hili
aliyefanya tukio hivi? Mimi mwenyewe ndo nimemuona, nilimuona na nilimjua.
ndugu yako?
Sio ndugu, ni yani alikuwa ni msanii, lakini sio kipindi hichi, ni kipindi cha nyuma hapo. Alikuwa ni msanii. Kwa nishangaa sana cause mimi sinaga naye mazoea na sio rafiki yangu. Ikawa tu iko hivyo, nikasema mtu namjua, wale wengine wawili ndio sikubahatika kuwajua.
Yes, pole sana. Baada ya kumjua mtu, so familia ilichukua hatua gani?
Familia kama familia, kwanza cha kwanza tulipofika hapo akaniambia hivi, sheka kukataza kuhusu mambo yako ya muziki. Sijui sio kila mtu ambaye anakupenda, kuna wengine wanakuchukia, wengine wanatafuta vitu kutoka kwako. Kwa mambo ya muziki nataka uachane nayo. Nikamwambia maza hapana, muziki ndo unanilisha mimi na muziki ndo unanivisha. Kama mimi naonekana mbele za watu ni muziki, Ndio wananifanya mimi ni nani niwe na life ambayo nisihangaike hata na vocha bando nini. Maza akasema poa, lakini kwa huu mwezi, miezi miwili, miezi mitatu kama itakuwa minne ambayo iko hapo mbele, usifanye kazi ya muziki, ukae kimya. Nilimwomba mama ruhusa tu anisaidie japo pumzi yangu ikiwa sawa, maana nasikia kama kifua kimebana. Yaani nasikia kama kifua kipo sawa, kwa hiyo siwezi kuimba. Yaani nimwambia nikiwa sawa, pumzi yangu ikiwa fresh. Nilimwomba tu niingie studio japo nifanye nyimbo moja historia yangu afu nitulie kwanza.
Aisee, pole sana. Sasa vipi huyo mtu ambaye alikusaidia? Unasema ukimuona unaweza kumfahamu, lakini namba yake hakubahatika kuchukua.
Namba yake mimi ninayo. Na niliandika kwenye nani kwa karatasi. Namba yake na alinipa namba yake. Na tuliongea naye jana. Kwa hiyo tunapanga kukutana brother na zawadi yake. Nitamzawadia.
Aisee, pole sana. Hatakuwa na mengi ya kuongea kwa sababu bado tuna majonzi, lakini ipo siku tutakuja kukaa chini tutaongea zaidi kuhusiana na hilo kwa sababu hili jambo linakuwa ni sugu hapa. Na wewe ni naweza kusema ni msanii wa pili kupata matatizo kama na hayo. Alianza kupata matatizo kama nayo watu mpaka watu wakalia, alikuwa ni P-Boy Reka. Alifika hatua yani kifupi alifariki. Alikata, lakini kwa sababu juhudi ya watu kwenda hospitalini, hospitalini akasema huyu mtu hamna kitu hapa, akarudishwa. Lakini kwa sababu juhudi ya watu na majirani kama nilivyosema hivyo, Mungu akasaidia akawapona. Kikubwa tu naweza nikaomba tu wasanii tusiwe na moyo kama na huo, na tuwe na yani, kikubwa zaidi naweza kuomba tuzingatie sana Mungu, kwa sababu Mungu wako ndiye amekuponya mpaka sasa.
Ya, namshukuru Mungu sana.
Japokuwa unaweza kuwa msanii unaelimisha fani, lakini umjali sana Mungu, kwa maana kila hatua dua, kama kauli yetu ambayo tunapenda kusema waoni, unaona Mungu kwanza mbele ya yote.
Mungu kwanza, kila jambo namshirikisha Mungu.
Na pole sana.
Ameshapoa brother.
Ila tu tutajitahidi tu siku nyingine tutakuja kuongea kwa sababu leo hujawa fresh na wanasema mwili bado mdhaifu, tutakuja kuongea, tutakuja kujaribu kuangalia jinsi gani ya kutembelea wale ambao walikusaidia na kuangalia jinsi gani ya kupatia hata zawadi, kwa maana ni jambo kubwa ambalo tulifanya, kwa sababu watu wengi kwa jiuliza na watu wengi kwa wanajiuliza, wanajiuliza kwa maswali mawili, ni kiki? Je, kama ni kiki inakuwaje mpaka kama msikitini wanatangaza na nini? Mabango yanakwenda mtaani, lakini leo mwenyewe ushasema kweli matatizo yalikukuta. Ndugu yangu, tunakupa kwanza pole kwanza, tena pole sana.
Ndio hivyo nilivyoongea, watu lazima waseme ni kiki, maana na wamenizoea kwa tukio kwa hizi tabia. Lakini waliponishauriaga kuhusu swala la kujinyonga lile ambao waliposti picha zangu, nikasema kuwa kurudia mambo kama na haya bora nitafute kitu kingine. Lakini mimi ni mtu mzima naelewa, walinishauri nisifanyage hivi na niliombaga msamaha. Leo hii nakuja kuona kwamba msamaha ulikuwa haufai. Maana tukio limenitokea hapa pale kuchukulia serious na kuchukulia ni utani dogo anaigiza. Ila fresh, namshukuru Mungu kwa kuwa bado tupo hai, ila namshukuru Mungu tu kwa kunipa pumzi tena niishi.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo kutoka kwa dada akasema kuwa Frank Swan ameonekana, ilikuwa ni taarifa ya kweli, ilikuwa haina mshikilio wote ule, lakini ilitokea njia moja au nyingine pale alipofika kule wakaja kusema kuwa waganga haiwezekani hatoki akiwa hivi, familia inaweza ikalia sana, inaweza kupata matatizo, kumpatia matatizo mama, matatizo ya moyo na mengineo. Ikabidi familia ya mganga na yule ambaye alimsaidia ikabidi wafiche kwanza familia, kwa sababu wampatie unafuu kidogo, ili mzazi akija kumuona asiwe na ile hofu sana na mwanae. Basi ikabidi wafanye hivyo. Nyuma na taarifa ilikuja kwa dada kuwa akasema kuwa alionekana, afu ghafla akaja kuonekana baada ya dada kutamka vile, ikaja kusemeka imefutwa ni uongo, hajaonekana, lakini ndio siku rasmi ambayo alionekana Frank Swan. Na umeshamsikia Frank Swan. Kikubwa tu unaweza kuomba tu dondosha comments, subscribe, like hapo chini ufahamu mengi zaidi. Tunataka kufahamu mengi zaidi kutoka kwako ili kumshauri na kumwelekeza njia ya kufanya Frank Swan. Bado ulikuwa nami J4G, nyuma kamera yupo Sedo HD. Bye.